Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa tuweze kushirikishana maneno ya Mungu. Karibu sana. Twende pamoja. Na asubuhi ya leo ningependa kushirikishana maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema majibu yaliyokawia au majibu yaliyochelewa. Majibu yaliyokawia au majibu yaliyochelewa. Unaweza hata wewe ukaweka kichwa unachoona kitakuwa kizuri zaidi kwa wewe kukumbuka. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa. Asante kwa sababu ulianza pamoja nasi. Baba, naamini umepokea sifa za vinywa vyetu na midomo yetu. Tulipokuabudu, tulipotamka kwa vinywa vyetu ya kwamba tunakupenda, ni kweli Mungu tunakupenda kutoka ndani ya mioyo yetu. Wakati huu tena tumetulia miguuni pako ili tukapate kusikia yale ambayo umetuandalia. Roho wako Mtakatifu aendelee kutuhudumia mmoja mmoja, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahitaji ya kila mmoja. Ninakusihi Baba, shusha uweza wako, shusha nguvu zako, ili Bwana kila mmoja akapate kusikia na Mungu yakapate kuwa uponyaji kwangu na kwetu, ili katika nyakati hizi za mwisho Baba tuweze kuishi maisha yenye utauwa, maana wewe umesema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Sante kwa kunaenda kuanza nasi na utamaliza nasi Bwana, nikimweka kila mmoja wetu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Kama nilivyosema, napenda kuanza kwa kusema kwamba binadamu kwa kawaida huwa inapendeza ukiomba kitu chochote uweze kukipokea mara. Maana naamini kila mmoja wetu kuna wakati watu wahitaji, tuna mahitaji mbalimbali. Na kwa namna ya tofauti, sisi tulio wazazi tunaona watoto wetu huwa wanatuomba vitu, na wanapotuomba wanataka wapokee pale pale. Usipowapa huwa wanafanyaje jamani? Wanakasirika, lakini kingine wanalia mpaka uwape kile wanachokihitaji. Na sisi ni watoto wa Mungu. Hata maneno ya Mungu yanatuambia, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7:7 nasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Na si hivyo tu, hata katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 umetoa maneno ya Mungu pale yanatuambia ya kwamba ninyi mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Majibu ya Mungu tunapomuomba sisi kama watoto wake, mara nyingine huwa yanakawia au huwa yanachelewa. Kweli sio kweli jamani? Majibu ya Mungu huwa yanakawia, yanachelewa. Majibu ya Mungu yanapochelewa katika kile ambacho tunakuwa tumeomba, mioyo huwa inachukua nafasi. Hebu tusome Mithali 13:12. Mithali 13:12, maneno ya Mungu yanasemaje pale? Mithali 13:12. Aliyepata anaweza kusoma.
Kilichotarajiwa kikakawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Amen. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo hufanya nini? Huugua. Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kunakuwa na uzima, kunakuwa na furaha, kunakuwa na changamko. Lakini je, mara zote tunapoomba tunapokea wakati huo huo? Hapana. Kuna wakati, kuna aina tatu, sababu tatu huwa zinaweza kutokea kucheleweshwa kwa maombi au majibu ya maombi yetu. Sababu ya kwanza, wakati mwingine majibu ya maombi yetu huwa ni kutokana na mapingamizi ya adui. Mapingamizi ya nani? Ya adui.
Na Mungu anapendezwa kutujibu, lakini yule adui mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye, wakati mwingine analeta pingamizi. Hebu tuangalie Danieli 10:15. Kitabu cha Danieli mlango wa 10:15. Tunaona tu jinsi ambavyo mapingamizi yanaweza kuwepo. Danieli mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka wa 15 anasemaje?
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, wafahamu maneno
Ya fahamu.
nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu, Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikaelekeza uso wangu chini, nikawa bubu.
Amina. Haya ni maneno ambayo tunaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alikuwa katika hali ya kuomba na jibu lake lilipatikana siku ile ile ya kwanza, lakini tunaona ya kwamba lilipingwa kwa siku ngapi? 21, wiki 3. Na sisi je, tunajifunza nini hapo? Wakati mwingine tunapeleka haja zetu kwa Mungu, tunaomba tukiamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu atajibu, lakini kumbe yule mpingamizi huwa anapinga. Alipinga kwa siku 21 mpaka malaika Mikaeli akajitokeza kusaidia, na ndipo jibu lake likatokea. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza. Uelewe mtumwa wa Mungu, ukiomba Mungu ujue yaweza kutokea mapingamizi. Yule ambaye hapendi wewe ufanikiwe katika njia zako analeta pingamizi ili uweze kukata tamaa, kama ambavyo tumesikia katika mithali ya kwamba kilichotarajiwa kikikawia moyo unaugua. Tunamwona mtumishi wa Mungu hapa anaeleza jinsi ambavyo baada ya muda mrefu yule aliyetumwa kuja kuleta jibu akaja, moyo wake ukatetemeka. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini namna ya pili ya kucheleweshwa, mtu binafsi hujichelewesha yeye mwenyewe kwa kutokuchukua hatua. Unaomba lakini huchukui hatua, na wakati mwingine unakosa uelewa ni namna gani uchukue hatua. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 19. Mwanzo mlango wa 19, tuone hapo mstari wa 12 mpaka wa 17, na baadaye tutasoma 23 na 26. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 12 mpaka 17. Mwanzo 19, 12 mpaka 17. Karibu.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, kunaye mtu hapa zaidi mkwe wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji watwae katika mahali hapa? Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, Ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka utwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia. Nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia.
Alivyomhurumia.
Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Amen. Umefika 17.
Ndiyo.
Soma 23, 26.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyosha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika mji huo, miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, nyuma yake akawa nguzo ya chumvi.
Amina. Asante. Tumeona hapa juu jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Lakini kwa sababu alikuwepo mtu ambaye ni mcha Mungu, Mungu akaona namna ya kumuokoa. Lakini tunaona hapa jinsi ambavyo wakati ulipokuwa umebaki mchache, malaika wale waliotumwa wakawa wanamwambia ondoka, ondoka upesi. Na hata kuna watu waliopata neema, upendeleo, wale wakwe zake wa huyu wa Lutu walipata neema ya kuambiwa kwamba na nyie ingieni, lakini wakawa kama yani waliona kama anatania, hayakuwa ya kweli. Tunaona kukawia kawia kule kukawafanya malaika wachukue hatua ya kuwatoa kwa nguvu. Wakati mwingine majibu kutoka Mungu huwa yanachelewa kutupata au kwa sababu ya sisi wenyewe. Mambo ya Mungu yanachelewa kutufikia au kutupata kwa sababu ya sisi wenyewe tunakawia kawia, tunajichelewesha. Tunajichelewesha, na ndio maana unakuta kwamba hatupokei yale majibu. Tunapotakiwa kuchukua hatua za mara, tunapotakiwa yamkini Mungu anaongea na sisi katika mioyo yetu namna ambavyo tunapaswa kuchukua hatua ili tupokee yale majibu kutoka Mungu, lakini sisi wenyewe tunajikawiza, tunakawia kawia. Na mbele tumeona jinsi ambavyo mke wa Lutu mwenyewe naye alipata neema ya kuokoka katika lile janga la moto lililokuwa linaenda kuangamiza ile nchi. Lakini tunaona yamkini na yeye alikuwa ameondoka, lakini akili ilikuwa bado iko Sodoma. Kwa hiyo akawa anajizungusha zungusha, na baadaye walipewa sharti hili moja, msigeuke nyuma. Lakini kwa sababu mawazo ya mke wa Lutu yalikuwa yanakumbuka yale aliyoyaacha, akageuka nyuma, akageuka jiwe la, aligeuka jiwe la. Angalia mtu wa Mungu, usigeuke jiwe la chumvi ukiwepo nyumbani mwa Mungu. Wewe unayo nafasi ya kusababisha majibu yatokayo Mungu yakufikie kama utachukua hatua, kama hutakawia kawia. Vipo vitu vinavyoweza kukawiza, lakini hilo sio somo letu asubuhi ya leo. Eneo la tatu ambalo yamkini huwa ni sababu ya kucheleweshwa ni mtu binafsi, ni kwa sababu kutokana na makusudi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Kuna mambo yanaweza kuchelewesha katika maisha yetu, katika maisha yako, kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kuna vitu Mungu anataka kutoka kwetu ili tunapopokea tupokee kwa moyo wa shukrani, tupokee tukijua ni Mungu ambaye ametenda. Kwa hiyo Tunaona jinsi ambavyo katika maisha kucheleweshwa kwa majibu kwa makusudi ya Mungu wakati mwingine huwa si rahisi kuelewa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Huwa si rahisi kuelewa. Na wakati mwingine huwa kuna ugumu wa kusubiri kutoka Mungu kile ambacho Mungu, na ndio maana tumeambiwa hapa, majibu yanapochelewa moyo huugua. Majibu ya Mungu yanapochelewa moyo unaugua. Na wakati mwingine ni rahisi mtu kujihisi uzito kwamba au hivi nimeomba kweli. Wale ambao mmepitia uzoefu huu wa kusubiri jibu kutoka kwa Mungu, mnaweza kuungana pamoja na mimi. Nakumbuka na sisi tulipoanza maisha na mwenzangu, tulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, tumekaa chumba kimoja. Siku moja mwenzangu akasema, tuombe Mungu, tuombe mahitaji kutoka Mungu. Mwenzangu mimi akasema, wewe unahitaji gani? Mimi nikasema, Mungu naomba cherehani, Mungu anipe cherehani. Unaona jinsi akili inavyowaza hapa. Naomba Mungu anipe cherehani ili niweze kuwa na shona shona, yani mawazo duni. Niweze kuwa na shona, nitakuwa napata 200, 300, upeo, yani akili ndipo ilipofikia. Lakini mwenzangu alikuja na ombi hilo, akaniambia, mimi naomba Mungu atupe nyumba. Nikamwangalia, hivi kweli tuko kwenye chumba hiki kimoja, mshahara tukiunganisha uzidi 5,000 kwa mwezi, tutaanzaje kujenga nyumba? Yaani nilikuwa naona ni ombi kubwa limemzidi Mungu. Inawezekana na wewe rafiki au wewe mpendwa, kuna mambo umeomba kwa Mungu alafu unamwekea Mungu mpaka. Ukijiangalia fahamu zako na ukiangalia rasilimali ulizo nazo, unaona kama haitawezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haleluya! Huwa anatimiza wakati amekusudia kutimiza, lakini lazima kupitishe kwenye shule ya kumwamini na kumtegemea. Kweli siku ile tuliomba tukasema amen. Mungu alivyo mwaminifu, mimi ombi langu lilikuwa dogo, baada ya mwezi tu nilipata ile cherehani. Lakini lile ombi jingine ambalo Mungu alikuwa nalo ameliweka kwenye kumbukumbu zake. Unapoomba usione kama Mungu anaenda likizo. Mungu huwa anasikia. Mungu huwa yuko kazini. Mungu yuko huwa anaratibu. Haleluya. Ilituchukua miaka 10 kuipata ile nyumba ambayo Mungu alikuwa ametukusudia. Lakini sina maana na wewe uchukue miaka 10. Mungu, kila mmoja jinsi unavyojisogeza kwake, jinsi ambavyo unaendelea kuomba na kuomba na kuomba, Mungu akiona kwa sasa imetosha, anakupa kile ambacho Mungu amekukusudia kukupa. Haleluya. Ilituchukua miaka 10, haikuwa siku moja. Inawezekana na wewe kuna mambo ambayo umeyaweka mbele za Mungu, na kila mara unapo tamani, unapokuwa peke yako unasema, Mungu naomba na hili, naomba na hili. Namkumbuka ndugu yangu mmoja, mume wake alikuwa hajamjua Mungu, na kwa miaka mingi aliendelea kuomba, aliendelea kuomba. Yeye alikuwa na kanuni hii: kila ambapo kunakuwa na mkutano, kila ambapo wanawake wanakutana, yeye siku zote alikuwa anatembea kama sio nguo shati. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyomtokea. Kwa hiyo Mungu aliendelea kuwa pamoja naye, aliendelea kuzungumza naye. Lakini Ibrahimu katika hii safari tunaona kuna mahali alifika mahali akaona kwamba je, yale ambayo Mungu aliahidi yalikuwa ni maneno yangu, nilisikia vizuri au ilikuwa tofauti? Mara nyingi tunapoendelea kusubiri ahadi kutoka Mungu, yule ibilisi naye huwa anaweza kutumia njia zake, anapandikiza vitu. Hebu tuangalie katika mlango wa 15 mstari wa mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Hapa tunaona Abrahamu baada ya muda kupita, ile ahadi anaendelea kuikumbuka, lakini shaka ikaanza kuingia ndani mwake. Mungu alipoona na shaka, aliendelea kumuhimiza kwamba kama ambavyo neno lake linasema, anasema kwamba alimwambia usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Mimi ni ngao yako na thawabu yako. Lakini Abrahamu akaeleza hisia zake, vile ambavyo moyo wake ulikuwa. Kama ambavyo nimewaambia, je, jibu linapokawia moyo huugua. Moyo wa mtu huyu mtumishi wa Mungu ukaanza kuugua. Akaona Mungu amembariki kwa baraka mbalimbali, amempa vitu vingi, mali na kila kitu na watumishi, lakini alikuwa hana mtoto, hana mrithi. Mungu alipokuwa anapoona kwamba imani yake inatikisika, akaendelea kuja kumwambia. Na Abrahamu akajieleza vile ambavyo alikuwa anasema, alikuwa anahisi. Akasema, umesema utanibariki na uzao wangu utakuwa mkubwa sana, mbona mpaka sasa sina mtoto? Imani ya Ibrahimu ilikuwa inapimwa. Mimi na wewe hata katika maisha yetu tunaweza tukapitishwa katika vipindi vya kujaribiwa, hata kama tumeomba, lakini kuna vipindi vinafika tunaona mioyo yetu inatia shaka kwamba kweli Mungu uliniokoa, ulisema utakuwa pamoja nami, ulisema utanibariki, mbona sioni? Shaka inaingia. Iliingia nini jamani? Iliingia nini? Shaka. Na tunaona Mungu akaendelea kumthibitishia. Safari yake haikuwa nyepesi. Alipoendelea kumwamini Mungu na Mungu anaendelea kumsisitiza, naye akawa kama anaamini, lakini ilipofika mlango wa 16 tunaona Ibrahimu jaribu linakuwa zito, anashindwa kuhimili. Ndipo wazo linakuja kupitia yule mke ampendaye, atamwambia nini? Soma 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Amina, asante. Tumeona hapa mlango wa 16 jaribu linaingia, linazidi kuwa kubwa. Abrahamu anashindwa kuhimili. Lakini naona hapa si Abrahamu sana, ila mke wake akaja na ushauri mbadala. Mara nyingine tunaweza tukatumia njia mbadala, kumbe njia tunazotumia tunaharibu zaidi. Kwa hiyo tunaona hapa mke wake akaja akamjia na wazo likaonekana kama ni wazo zuri. Akamwambia, kwa kuwa mimi Wakati mwingine mambo ya imani unatakiwa usimame wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja, hata katika familia. Na mara nyingi sio inatokea mara nyingi hata wenzetu wanaume wakiona neno limetoka kwa mkewe wanaliamini, wanaona kweli. Jamani, kweli sio kweli? Tunathibitisha. Hawa alipomwambia, alipomuonyesha tunda Adamu, alifanyaje? Alipokea akala, na baada ya hapo wakajiona wako uchi. Lakini kumbe na sisi wanawake tunatakiwa kuwa waangalifu. Maneno tunayowaambia wenzi wetu yanaweza kuharibu mpango mzuri wa Mungu ambao ametukusudia. Tunazungumza habari ya jibu lililochelewa, jawabu lililochelewa. Kuchelewa maana yake sio kwamba halitakuja, litakuja kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wetu. Ibrahimu akaingia kwenye jaribu kweli, akamsikiliza mke wake, akapata mtoto, yule mjakazi akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, mambo gani yaliingia kwenye familia? Chuki iliingia, mitafaruku ikaingia, migongano ikaingia, mpaka Ibrahimu anafika mahali hajui afanye nini. Anamwambia utakaloona jema lifanye kwa ajili ya huyu mjakazi Hajiri. Na tunaona yule mke naye Ibilisi akamuingia akamtesa kweli kweli, mpaka yule mwanamke akafanyaje? Mjakazi akakimbia. Lakini nani aliyeruhusu lile kuingia kwenye nyumba? Ni wao wawili. Kwa nini? Kwa sababu muda ulikuwa umefika, umeendelea, na muda ulipokuwa umeendelea, waliona kama jawabu linachelewa. Yamkini hayo yameandikwa kwa ajili ya mimi na wewe nyakati hizi tunazoishi. Yako mambo mengi ambayo tunamuomba Mungu, tunaomba Mungu atufanyie. Yamkini tunaomba Mungu kwa ajili atupe kazi, tunaomba Mungu atupe nyumba, tunaomba Mungu atupe ndoa, tunaomba Mungu atupe mambo kadha wa kadha. Lakini tunapoomba tunatakiwa tuendelee kusubiri. Haleluya. Tusimsaidie Mungu kama ambavyo wenzetu tunaona walifika mahali wakaona muda umeendelea mno, na kumbe wakati Ibrahimu akawa akiwa na miaka 99, ilipita kama miaka 20 kulikuwa kimya baada ya lile tatizo kuingia katika nyumba yao. Lakini akiwa na miaka 99, Mungu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye upendo. Ndio maana tunatakiwa tumpende. Haleluya. Tumpende kwa sababu yeye huwa hatusahau, anatukumbuka na anakumbuka. Akiwa na miaka 99, Mungu akamrudia tena. 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa
Ibrahim.
Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Amen. Tunaona hapa Mungu anamrudia tena Abrahamu kumthibitishia yale ambayo aliahidi miaka kadhaa iliyopita. Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Wakati huo Ibrahimu alikuwa bado haoni dalili. Mke wake anazidi kuzeeka na yeye mwenyewe nguvu zinazidi kwisha.
Lakini Mungu kwa kuwa ni Mungu wa rehema, ni Mungu aliyekuwa anamjali, ni Mungu aliyekuwa anampenda, akamrudia tena kumthibitishia. Na tunaona inapofika mlango wa 18, Sara anapokea muujiza wa kupata ujauzito. Sara anapokea muujiza. Na mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunaona mtoto Isaka anazaliwa katika nyumba. Hebu tusome 21. 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Naomba nisome. Anasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Hatimaye jibu likatokea, furaha, uzima. Anasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo huugua, na bali haja ya moyo ikipatikana, mti wa uzima ni mti wa uzima. Furaha ikaingia nyumbani. Sara akawa amepata mtoto, uzima ukaingia, kicheko kikaingia. Ukisoma kule mbele unaona jinsi ambavyo baada ya siku chache akamwambia, niondolee mwana wa nje hatarithi pamoja. Hayo yaliendelea, lakini Mungu akawa ametimiza ahadi aliyoiahidi kwa muhula ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Nini maana yake? Tunapopitia kucheleweshwa kwa kusudi la Mungu, huwa hakuna muda maalumu. Huwezi kumpangia Mungu muda. Mungu ndiye huwa anajua ratiba, kwa nini anafanya hicho anachofanya. Kucheleweshwa mara nyingi huwa ni uzuri, ni jema kwa ajili ya kusudi, yani huwa ni kwa ajili ya kusudi jema kwetu. Mungu huwa anataka tupate kilicho bora. Amen. Mungu anataka tupate kilicho bora, lakini inatutaka tuwe wavumilivu, inatutaka tusubiri. Tumeona mtumishi wa Mungu, mtu wa imani huyu, alipitia katika mchakato ili kupata kile kutoka Mungu. Muda ulipita, wakati ulipita, majira yalipita na majaribu yalipita. Kucheleweshwa kwa kiungu huwa kuna makusudi yafuatayo. Moja, huwa kunaleta kukua na kuendelea kiroho, kuendelea kukua kiimani. Maana wakati huu unapokuwa umeomba na kuomba kwa maombi yote unayofikiri, lakini unaona jibu bado, unafika mahali unasema sasa Bwana, inatosha. Haleluya, inatosha, ninakuangukia wewe, ninakutegemea wewe, maana kwa namna nyingine haiwezekani, lakini wewe peke yako unatosha. Huwa inaleta kumwamini na kumtegemea Mungu kabisa. Haleluya. Lakini pia huleta kukua na kuendelea kiimani. Huvuta wakati mtimilifu. Huvuta wakati mtimilifu ambapo Mungu anakuwa ametupima, ameona kwamba sasa tunastahili kupokea kile ambacho kimekawia, kile ambacho kimetarajiwa kwa muda mrefu. Na tukisoma Wagalatia 4:4 tunaona ya kwamba tunapoendelea kungoja huwa tunavuta wakati mtimilifu, wakati wa Mungu kutenda, kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu, anatenda.
Ndipo kumtegemea Mungu kunapozidi. Na tunaona jinsi gani ambavyo hata ukisoma katika kitabu cha Yohana pale tunaona jinsi ambavyo Lazaro alikuwa hawezi, na hali yake ilipokuwa inazidi kuwa si nzuri, Yesu wale dada zake walimuita Yesu. Walipomuita Yesu, Yesu akabaki siku mbili zaidi akisubiri. Na baada ya siku hizo mbili, wakati Lazaro amezikwa, ndipo baada ya siku 4 kupita, Yesu akawaambia wanafunzi, twendeni. Hebu tuangalie pale Yohana 11 mstari wa 14 na wa 15. Yohana 11 mstari wa 14 na wa 15. Anasema, labda tusome kwanza mstari wa 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Na 14, 15 anasema, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Hapa tunaona jinsi ambavyo Lazaro alikuwa anaumwa, na si kuumwa tu, baadaye hali ikazidi kuwa mbaya, matumaini yakazidi kupotea, mpaka akafika mahali akafa. Yesu alikuwa amefahamu kabla, lakini wanafunzi wake walikuwa wafahamu. Ndipo baadaye anawaambia wanafunzi wake, mwanzoni aliwaambia Lazaro amelala. Mwanafunzi mmoja mwepesi akasema, kama amelala tutaenda atapona. Hakuelewa ni nini kilichokuwa kimetokea. Lakini hapa tunaona jinsi ambavyo baadaye akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Na hii haikuwa habari njema hasa kwa dada zake, maana pale nyuma walipokuwa wanamtaarifu kwa habari ya ugonjwa wa Lazaro, walimwambia yule umpendaye amekuwa hawezi. Hili lilikuwa kama neno la msisitizo kuonyesha kwamba Yesu, kama unaweza acha yote uje, ili huyu aweze kupona. Lakini kumbe Yesu alikuwa amejua ya kwamba ugonjwa wa Lazaro ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Hata sisi wakati mwingine majibu yanapochelewa huwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Hata tunapopokea tunaweza kabisa kusema kama si Mungu aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Tunaona Yesu akaenda, na alipoenda kule ilikuwa zimepita siku 4. Kila mtu alikuwa amejua sasa tumaini limekwisha, Lazaro sasa hataishi tena. Habari hii tunaifahamu. Nini kilitokea? Yesu alienda akamfufua Lazaro aliyekuwa amekaa kaburini siku 4. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo majibu ya Mungu yanapochelewa, Mungu huwa tunamuona jinsi alivyo na utukufu wake unavyodhihirika. Tunaweza kuona uaminifu wa Mungu, tunaweza kuona upendo wa Mungu, uzuri wa Mungu, wema wa Mungu, na yeye kuwa anatuinua na kutubeba. Haleluya! Nazungumzia majibu yanapochelewa. Wengine Mungu alitupa neema tukastaafu, na wengine wanaendelea kustaafu. Vile vitu vinavyoitwa viinua mgongo wakati mwingine haviji kwa wakati. Unasubiri we, unasubiri we, mpaka unafika mahali moyo unaugua. Na wengine kwa kuugua moyo mpaka wamefika mahali wameondoka duniani, bado zile stahili hazijafika. Lakini Lakini yuko Mungu ambaye anajishughulisha na mambo yetu. Yeye anajua ni wakati gani mwafaka. Sisi tujue tu kujiweka mbele za Mungu. Tunaona hata hawa dada zake alipofika wanamwambia, kama ungelikuwepo yamkini ndugu yetu asingekufa. Kumbe yeye alikuwa amebeba kusudi, utukufu wa Mungu pate kuonekana, ili na watu wengine watakaosikia juu ya habari ya Lazaro kufufuka waseme kweli yuko Mungu aliye hai. Haleluya, yuko Mungu anayeweza. Je, una jambo gani? Una mambo gani ambayo umemuomba Mungu kwa muda mrefu, unakuwa kama unakata tamaa? Hebu unapopitia hali ya kucheleweshwa, mambo yafuatayo unapaswa kuyafanya. Unapopitia hali ya kucheleweshwa, unatakiwa ufanye nini? Kitu cha kwanza, tathmini hali yako. Tathmini hali yako. Kubali hali halisi. Tathmini hali yako, kubali hali halisi ya kwamba wewe huwezi. Yohana 10:10 nasema bila wewe sisi hatuwezi kitu. Kwa hiyo Mungu huwa anapenda tufike mahali ambapo tunaona peke yetu hatuwezi. Tuseme peke yetu hatuwezi, ila kwa msaada wa Mungu tutaweza, maana yeye anatuwezesha. Haleluya. Tumeona hapa. Kwa hiyo tathmini hali yako. Lakini jambo la pili, mngojee Bwana kwa saburi, usikate tamaa. Hebu tusome Zaburi ya 69 mstari wa 3 na wa 13. Zaburi ya 69 tunaona hapa, hii ni Zaburi ya Daudi ambaye naye alikuwa anapitia vipindi vya aina mbalimbali, lakini alifika mahali alijitathmini, alimueleza Mungu ile hali iliyokuwa inamkuta. Mstari wa 3 anasemaje? Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Kwa hiyo Daudi alijitathmini yeye mwenyewe, halafu akamueleza Mungu ile hali aliyokuwa nayo. Mungu anapenda sisi tukieleza ile hali tunayojisikia, kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu, anasikia, anaona, anajua, aweza kutuchukulia. Ndio maana hapa anasema koo yangu imekauka. Ina maana aliomba, alisema mpaka maneno yakaisha, na kwa kumngoja Bwana. Mstari wa 13 anasemaje? Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Hapa hamfungi Mungu, anamruhusu Mungu ya kwamba baada ya kutathmini anajiachilia mikononi mwa Mungu, anajiachilia mikononi mwa Mungu na kumwambia Mungu kwamba nimekuomba wewe, wakati ukupendezao utanijibu. Haleluya. Tunakumbuka wakati ule hata Yesu anapokaribia kubeba lile jukumu kubwa, alikuwa enda kuomba pamoja na wanafunzi. Maombi yake alisemaje? Kama ni mapenzi yako, kikombe hiki kiniepuke. Ina maana kwa nini alifika mahali akasema kama ni mapenzi yako? Kwa sababu alikuwa anajiona yeye kama yeye alikuwa hana nguvu, alikuwa hana uwezo, alikuwa anaona ile kazi ni ngumu, lile jukumu ni gumu, lakini akajiachilia kwenye mapenzi ya Mungu. Na alipojiachilia kwake, tunaona Mungu aliingilia kati. Haleluya. Hata Daudi hapa anatukumbusha, anasema Mungu, anasema kwamba, anasema nami ni maombi na kuomba wewe wakati ukupendezao, e Mungu. Haleluya. Tungoje wakati wa Bwana. Tungoje wakati wa Bwana. Na mstari wa 15, oh sorry. Basi tunaona tusome Zaburi ya 25. Zaburi ya 25 mstari wa 7. 25 mstari wa 7.
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Usinikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako.
Unikumbuke. Amen. Tunaona hapa tena maneno ya Mungu yanasema asiyakumbuke makosa. Kujitathmini au kujiasesi ni pale ambapo unajifahamu, unaruhusu Roho Mtakatifu akukumbushe yamkini na mambo mengine ya huko nyuma ambayo yamkini hukutenda isivyo. Hapa neno la Mungu anasema unikumbushe na unikumbushe. Anasema unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako. Mungu anapendezwa na moyo wa aina hii, moyo ambao uko tayari kuona, kuruhusu Mungu afanye katika maisha. Mstari wa 15 anasema macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Hapa huyu maandishi hapa yanatuonyesha jinsi gani ambavyo huyu mtu ambaye amejitathmini, ameenda mbele za Mungu, amejieleza na anafika mahali anajitoa moyo wake kwa Mungu na kuamini kwamba Mungu ni mwaminifu, ye anamwelekea yeye daima na atamtoa miguu yake katika wavu. Usimsaidie Mungu. Jambo jingine, simama katika ahadi za Mungu. Endelea kutumaini, endelea kutegemea ya kwamba Mungu atafanya kwa wakati wake. Lakini pia zikumbuke ahadi za Mungu katika maisha yako. Moja, tunapata tambua kwamba njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia zetu na njia zako. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Hichi ni kipengele cha tatu. Isaya 55 mstari wa 8 na wa tumaini na kumuishia. Jambo jingine, uwe thabiti kiimani wewe mwenyewe binafsi, imani yako isitikisike. Tumeona mfano wa Abrahamu, jinsi ambavyo walipoendelea kuishi imani ilitikisika, lakini Mungu hakuacha. Na wewe imani yako isitikisike. Rumi 4 mstari wa 18 mpaka 21. Kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka 21. Karibia tunamaliza, si muda mrefu. Warumi mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka 21. Aliyepata some.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka mia, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Amen. Asante. Hapa tunaona tena maneno ya Mungu yanatuinua hata sisi kwamba yeye akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Hata kama alikuwa anaona ya kwamba umri wake ulikuwa umepita, umri wa mke wake ulikuwa umepita, lakini aliendelea kuamini na mpaka Mungu akatimiza lile aliloliahidi. Kwa hiyo mpendwa, hata wewe Mungu akutie nguvu, uwe thabiti kuendelea kusubiri, kuendelea kungoja, kwa wakati wake Mungu atafanya. Lakini mwisho, tumia wakati wa kuchelewa, wakati jibu limekawia au limechelewa, kwa kutafakari neno la Mungu na ahadi zake. Jitenge wewe mwenyewe kiimani, kwa sababu neno la Mungu katika Zaburi ya 27 tutaenda kumalizia mstari wa 4.
Inasemaje? Zaburi ya 27 mstari wa 4 inasema, neno moja, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mpendwa, maneno haya hebu yakuinue mchana wa leo, ili na wewe uone ni namna gani unaweza kuendelea kumngoja Bwana kwa majibu yaliyochelewa. Tunaishi katika nyakati ambayo mambo mengi hayana majibu mepesi. Na kweli tumemwamini Mungu, lakini yule adui naye kama simba angurumaye anaweza kukata, anatafuta tafuta mtu ammeze. Kummeza manake anaingiza roho ya kutokuamini, roho ya shaka. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye upendo wake kwetu ni upendo wa milele. Haleluya! Ni upendo wa milele. Anasema neno moja tulitafute, na ndilo hilo tulitafute siku zote, tukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu. Endelea kuamini, ujue ya kwamba Mungu ambaye ameahidi atafanya. Kama alifanya kwa Ibrahimu akiwa na miaka 100, wakati ahadi aliahidi akiwa na miaka 75, aweza kufanya hata kwako pia. Mungu awabariki sana. Amen.
Tunaweza kusimama.